Nao wasindikiza kwa sala. Waangalieni, mwapungie na mkono kabisa. Na upande huu mna kwaya, mpungie mkono. Jamani, si wanapendeza? Wenye wivu wafunge ndoa. Basi ndugu zangu, tumekusanyika ili kuwaombea hawa ndugu zetu. Kitabu cha Tobiti kinaeleza kijana mmoja na binti mmoja walioonja huruma ya Mungu wakaingia katika agano la ndoa. Walipiga magoti wakamsihi Mungu sana, wakieleza nia yao ya kuingia katika ndoa, kwamba wanatekeleza lile ambalo Mungu mwenyewe aliliagiza siku ya kwanza alipowaumba wanadamu: nendeni mkaongezeke, mzaliane muongezeke, mkaijaze nchi. Walipiga magoti hawa Tobiti na Sara wakimwomba Mungu awajalie huruma yake, ndipo wakaendelea kuishi maisha yao. Basi tunaamini kabisa Severin na Fidelis wamefika hapa kwa sababu ile ile, wapige magoti mbele za Mungu, wamsihi Mungu awajalie huruma yake ili waweze kuanza maisha yao wakiwa wana baraka za Mungu. Na misa hii basi, ombi la hawa wawili, kwanza wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi alizowajalia, na wanamuomba Mungu awajalie na kuwajalia neema zaidi katika ndoa yao. Nasi sote tunaungana nao kuwaombea na kuwatakia mema yanayofuata baada ya siku ya leo. Tunatamani siku ya leo ile furaha mtakayoipata basi iendelee hivi hivi maisha yenu yote. Basi ndugu zangu, tunapoingia nyumbani mwa Bwana tujitambue hatuna mastahili. Tumuombe Mungu huruma yake, tukiri dhambi zetu ili atujalie mastahili hayo ya kuadhimisha misa hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, masomo ya leo yamejaa mafundisho, nasi tuko tayari kuyasikia na tumekwisha yasikia na maelezo yanayofuata. Ndugu Severin na ndugu Doris, nafikiri masomo ya leo na wimbo wa katikati tumeyasikia vizuri. Somo la kwanza linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mtu kisha mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akafurahi sana, akasema hivi, kwanza akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale na mambo mengine. Hayo majukumu ya kutawala ni mambo mengine yanayoambatana na ile baraka ya kwanza ya Mungu. Ndugu zetu Severin na Doris, wakati Mungu anasema haya ilikuwa mwanzoni, hata dhambi ya kwanza haijafanya nini? Haijatendeka. Kazi ya kwanza aliyokabidhi wanadamu ilikuwa hiyo. Amewabariki akawaambia, enendeni mzae, mkazaliane, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na sentensi inayomaliza kifungu hiki inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Hizi siku sita, tano tuseme zilizotangulia, kila akiumba mbingu na nchi, akaumba wanyama, akaumba mimea, akaumba vitu vyote, kila siku ilikuwa inamalizika na neno kwamba Mungu akaona ni chema, kile alichokifanya ni chema. Lakini siku hii ilikuwa siku ya sita, anamaliza kuumba, akaona kile alichokifanya, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Kwa hivi, kwa nini Mungu alifurahia alipomuumba Adamu na Eva, alipomuumba mtu? Hivi Severin na Doris, Mungu akiwaangalia hawaoni katika wingi wenu, anawaona katika umoja wenu. Ndio maana imesema alimuumba mwanamume na mwanamke. Limetumika neno la muhimu sana. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu, kisha ndiyo inafuata mwanamume na Mwanamke aliwaumba, kwa sababu mmoja alitwaliwa ubavuni mwa mwingine. Kwa hivi kama ni mbavu mbili, manake zinalingana, zinaweza kuwa kitu hiki kimoja. Kama ni kitu kimoja, somo lingine huwa linasema hao sio wawili, bali ni kitu hiki kimoja. Injili yetu imetuambia hivi: kama Baba alivyonipenda mimi na mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Yesu anasema maneno haya, naye anayasema akiwa amefurahi. Tupo sura ya 15 ya Injili ya Yohana. Yesu amemaliza kula na wanafunzi wake, anawapa wosia wa mwisho kabla hajaingia kusali sala ya mwisho, sura ile ya 17, aingie kwenye mateso yake. Anawakabidhi wafuasi wake ambao wanamfahamu, amekaa nao, amewaelekeza, wamemuona, amewaambia kila kitu kilichotoka kwa Baba, na sasa anawaachia neno la muhimu sana: kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Mungu ni mwema. Amri alizotupatia Yesu ni nyingi, sio? Lakini zimewekwa kwenye muhtasari kwa amri zile mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili yako yote na nguvu zako zote, moyo wako wote, roho yako yote, na jirani yako kama unavyopenda mwenyewe. 7. Geukia upande wako wa kushoto. Unayemuona ndiyo jirani yako. Doris, naomba ugeukie upande wako wa kulia. Huyo ndio jirani yako siku zote zijazo. Leo umekuja, kila mtu alikuwa hajui mwenzake atafika saa ngapi. Mungu ni mwema. Doris, labda ulipata wasiwasi ulipoona umefika mwenzako haonekani, sio? Anasema ndio. Severin, haitatokea tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Haitatokea kwa sababu mtakuwa mnaelewa kila mmoja, kumekucha, ni Jumapili, tuondoke pamoja. Mungu ni mwema. Sasa nimewaomba mtazamane kwamba huyo ndio jirani yako wa kwanza, kwa sababu leo tutasema aliyoyaunganisha Mungu hata wao wenyewe hawaruhusiwi. Hilo niliweke wazi sana, hata wao wenyewe hawaruhusiwi kwa sababu ni wanadamu, na Mungu amesema aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Pale kwenye somo la kwanza tumefundishwa hivyo kwamba hawa sio vitu viwili bali ni kitu hiki kimoja. Kwenye Injili tumeelekezwa namna ambavyo mtaweza kubaki kuwa kitu kimoja, kwa sababu ndoa inafungwa katika kanisa la Kristo. Wana harusi wanafanana sana na ndio wanaoakisi picha halisi ya Kristo na kanisa lake. Kwa hivi Severin, utakayeweza kufa kwa ajili yake hapa duniani ni mke wako. Huyo ndio unayewekeana naye agano kanisani mbele ya Mungu. Doris, yule utakayeweza kufa kwa ajili yake ni Severin, kwa sababu ndiye uliyekubali kwa hiari yako. Siku zote hizo ulikuwa unatafakari ili siku hii ifike uweke agano. Watatokea watu wengi wa kutoa ushauri wa hivi na Lakini hao hawataishi badala ya Doris wala badala ya Severine, watakuwa wapita njia tu. Mungu ni mwema. Ni kweli sio kweli? Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wapita njia ndio wanaochukua nafasi ya mmoja au mwingine. Sasa tuwaambie hapa hapa, wenye wivu wafunge ndoa, wenye wivu. Kuna wengine walifunga ndoa lakini hazijafungika. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, ili ndoa iweze kudumu, na tunasali sana ili ndoa zote ziweze kudumu, inabidi kila mmoja wapo wa wanandoa adumu katika pendo la Kristo. Na kipimo cha mmoja kumpenda mwenzake sio mwenzake. Hao wawili wanaoishi pamoja, mume na mke, kipimo cha wewe kumpenda mwenzako sio upendo wake huyo mwenzako, ni Kristo. Ndiyo sababu amesema, kama Baba alivyonipenda mimi na mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, amri kuu, upendo, mtaishi ndani yangu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu nikaishi na kudumu katika pendo lake. Hicho kipengele ndugu zangu sio chepesi sana. Mungu ni mwema. Sio kipengele chepesi sana, kinahitaji tafakari ya kina. Kwa hivyo na mimi ninawaachia hili somo la leo, Injili ya Yohane 15:9 mpaka 12, mkaendelee kutafakari. Ni vizuri sana. Leo ni tarehe ngapi jamani? Tarehe 9 eh? Mwezi kila tarehe 9 ikifika, mwe mnakumbuka sherehe yenu ya harusi. Mimi nawakabidhi hiyo kwa sababu nimefungisha mimi ndoa, nawakabidhi hiyo kazi. Nikisahau nitakuwa natafuta kwa simu. Mungu ni mwema. Niseme jamani, mnakumbuka? Lakini kwa sababu mimi nitasahau sana kwa urahisi, nawakabidhi wasimamizi. Wasimamizi mpo? Sisikii. Nyinyi mnatakiwa kuwa na sauti kubwa kuliko za wavulana. Mungu ni mwema. Kazi hiyo ni yenu. Tarehe 9 mwezi wa 10, tarehe 9 mwezi wa 11 tayari mwakumbushe siku kabla. Mwambieni jamani, kesho ndio siku yenyewe. Wafanye kumbukumbu, washerekee. Tusiishi kama sio wana wa nuru. Wana wa nuru wanasherekea, lazima tusherekee. Ni muhimu sana kusherekea. Yesu anasema hivi, hayo nimewaambia ili furaha yangu. Naona anasema hivyo, yeye mwenyewe ana furaha, ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe, ikamilike. Si wanadamu tunatamani kuwa na furaha. Isipopatikana furaha, tutatafuta kokote kule. Ndio sababu ni vizuri sisi tutengeneze sababu za kusherekea maisha yetu hapa duniani kila wakati. Wasio na furaha watatafuta kokote kule kwa namna yoyote ile, hata kama sio furaha ya ukweli, watajaribu kusherekea tu. Lakini wale wana wa Mungu wanakwenda kwa Mungu ili furaha yao itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndugu zangu, mimi nawakabidhi hilo, na hili sio kwa ajili ya hawa tu, sisi sote. Kipimo cha upendo wetu kwa wenzetu sio wenzetu. Mimi nilimsalimia hakujibu, nilimtendea wema hakunirudishia. Nani amekwambia utende wema urudishiwe? Mungu ni mwema. Kwani wewe ndio unayemiliki wema?
Wewe ndio unayemiliki wema, niulize? Hapana, si ndio? Wewe ndio kipimo cha wema duniani hapa? Hapana. Kazi yako ni kupenda, penda tu, alafu nenda zako. Kurudishiwa sio kazi yako. Pengine uliyempenda ukamtendea wema, naye ana jukumu la kwenda kutenda wema mahali pengine. Mwambie mwenzako hivyo, katende wema mahali pengine, mwambie. Usiangaliane kwa shida shida, okay? Mwangalieni kabisa, mwambie tenda wema, nenda zako, usisubiri nikurudishie. Kwa sababu Kristo alitenda wema akaenda tena wapi? Alishindwa. Kwa kipimo cha wanadamu alishindwa, lakini kwa kipimo cha Mungu alishinda, kwa sababu alifufuka. Mara nyingi movie za Yesu zinaishia wapi? Amefanya nini? Amekufa. Halafu kufufuka kanaonyeshwa kwa sehemu kadogo, lakini ushindi wa Yesu upo katika kufufuka. Kwa hivyo na sisi tuishi kama wana wa kufufuka. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo ndugu zangu, tumefika hapa leo ili kutangaza ushindi wa Kristo ambaye amekufa kwa ajili ya kanisa lake. Tunatangaza ushindi wa wanandoa, ndoa pekee ambayo Mungu anakuwa kati ya wanandoa, sio zile nyingine, hapana. Kwa sababu kazi ambayo wametumwa kwenda kufanya, somo la kwanza limetamka wafanye nini? Amewabariki Mungu akawaambia zaeni akaongezeke. Ndugu Severin na ndugu Doris, namaliza kwa hili neno nitakaloongea. Kuna daladala nyingi, sio? Zinapita barabarani, si ni kweli? Zinapoanzia wanakuwepo watu wangapi ndani? Msifu Yesu Kristo. Zinapoanzia daladala wanakuwepo watu wangapi ndani? Nani na nani? Nani? Linapomaliza siku linarudishwa kwenda kupaki, wanakuwepo watu wangapi ndani? Nani na nani? Je, siku nzima daladala iliyo nzima haina matatizo inashinda na watu wawili wangapi? Wengi sana, sio? Na wanaanza safari, wengine wanaanzia hapo, wanaishia njiani, wengine wanafika mwishoni, lakini hawataenda zinapoenda kupaki nini daladala au mabasi. Mungu ni mwema. Ukiona daladala wamefanyia nani, tunaita ni kuchomelea, wamechomelea mlango ili zisiingize wateja, itakuwaje? Mwahi kuona daladala imechomelewa mlango ili wateja wasiingie? Mungu ni mwema. Umewahi kuona? Nauliza, umewahi kuona? Kwa hivyo daladala zote lazima milango ifanye nini? Ibaki imefunguka. Hata kama tunaenda kuipaki, bado milango inafanya nini? Kwa sababu kuna kesho. Sasa mwenye basi ama mwenye daladala, hata kwa hawa wadereva na konda, faida ipo kwenye nini? Kuruhusu wateja wafanye nini? Waingie. Si ndio wanaoleta faida? Si ndio wanaolipa nauli? Mpaka madaladala zingine konda anasimama nje ya mlango ili abiria wakae nini? Wakae ndani. Hata wanapata hela nyingi zaidi kuliko zile ambazo mwenye gari alisema mniletee kwa siku. Wao wamezidisha zaidi. Hizo inakuwa faida kwa nani? Kwao. Sijasema mwanze kuongea. Tumsifu Yesu Kristo.
Nyinyi ndio mmeanzisha hadithi. Mungu ni mwema. Asinyang'anya hadithi kwa mwenye mdomo. Mungu ni mwema. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu wakishabeba trip moja ya gari ya safari wanafanya nini? Wanachomelea mlango usifunguke kabisa. Lakini makubaliano na mwenye gari ni kwamba mbebe abiria wa kutosha na gari hilo mlitunze, mkalirudishe likiwa salama. Kazi yenu italeta maana ikiwa mmebeba abiria wa kutosha, mmesafirisha vizuri, wamefika salama, kisha mnarudisha gari kama lilivyokuwa jipya, mmelirudisha salama namna hiyo. Na yule aliyewapatia hilo gari anafurahi kabisa. Kuna magari mengi tu yanajaza abiria kila siku na hayajai. Jamani, daladala huwa zinajaa? Hazijai. Ndivyo tunasema hivyo jamani, huwa tuseme hakuna atakayewambia eti gari limejaa sasa wewe tulia. Anasema bado bado bado, ingia. Sasa kuna watu wamegundua mtindo mpya wa kuendesha daladala. Wakibeba tripu moja au mbili au tatu, wanachomelea nini? Mlango. Usiendelee tena kuingia wewe abiria, kaa tu. Mwisho wa safari, hebu jiulize, watajibu nini hawa? Atakapowauliza yule mwenye gari, watajibu nini? Watajibu nini jamani? Tuwasaidie. Tujaribu kutafuta majibu ya kujibu mbele ya mwenye gari. Watakuwa na majibu yenye kuridhisha. Na kama gari ni lako, daladala ni yako, utafanya naye nini huyu dereva na kondakta wake? Naam, Mungu ni mwema. Tufanye nao nini? Tusaidiane majibu. Naam, tutawafukuza alafu peleka kwa gari kwenye garage katengenezwe, milango ifunguke, alafu patia watu wengine. Mungu ni mwema na kila wakati. Kina baba wapo, wanaume mseme wanaume, wanaume, wanawake, wanawake, watu wa ndoa, mkafanye kazi ambayo mmekabidhiwa na Mungu leo, sio kuchomelea milango. Ijapo mnajua huwezi kupakia abiria kwenye keria, sio? Usipakie abiria kwenye keria, huwe ndani gari linatosha na linatosha kubeba watu wanaotakiwa kubebwa, linatosha sana. Kwa hiyo ni agizo linalotoka kwenye kazi ambayo Mungu amewakabidhi wanandoa. Furaha yao hawa itatokana na kazi yao walivyoitekeleza. Kazi ya kwanza na ya msingi ya kuenda kuzaliana na kuijaza nchi. Furaha yao hapo tu pana furaha. Mtume Paulo amesema hayo maneno sana. La sivyo mtaanza kuongea na kubishana, kondakta na dereva watabishana, oh. Watabishana sana, watatukanana sana, kama lile lililowaleta pamoja halijatekelezwa. Lazima wajue sana kitu gani kimewaleta wakae pamoja, ni kitu gani? Kwanza lazima wawe marafiki ili biashara yao iweze kwenda vizuri. Lazima wawe marafiki. Ndivyo ninavyoangalia mara nyingi, hawagombani gombani. Madereva wengi hawagombani na kondakta. Ni kweli eh? Ni kweli sio? Wanaweza gombana asubuhi ama jioni wanapomaliza, kule haina shida sana. Lakini katikati ya safari hawataki kugombana, wawe marafiki. La pili, wanaelewa sana maeneo gani wana abiria wengi, maeneo gani hayana abiria wengi.
Hivi wanaelewa waamke saa ngapi, wasafiri salama, wakafike salama, wanajielewa. Pamoja na jukumu zima sasa la kuhakikisha siku nzima, mwezi mzima wamebeba, watapiga mahesabu hata faida, wajue wamepata kiasi gani ama hasara kiasi gani, wanajua. Kwa hivi ndugu zangu, sio kwa ajili ya hao wawili, bali na hata hao wawili waliokaa tofauti tofauti walikoketi. Inawezekana hapa amekuja kondakta, dereva amebaki nyumbani, ama amekuja dereva, kondakta amebaki nyumbani. Ujumbe uwafikie wote. Si masikio mawili yamesikia, walau ujumbe uwafikie wote. Usilalamike mwishoni eti gari langu limezeeka, halina abiria wa kutosha, kwa hiyo tulikula hasara. Shida ni yako, kwa sababu hukufanya kazi inayostahili. Kuna haja ya kuongeza. Mungu ni mwema. Kuna haja ya kuongeza, inatosha. Na wale ambao wanafikiria kuja kuwa madereva pia wamepata ujumbe kwamba kuwa dereva au kondakta lazima uchague dereva au kondakta utakayeweza kufanya naye kazi vizuri sana. Na kazi za Mungu, hii kazi ni kazi ya Mungu. Ili gari mnaloendesha sio la kwenu, ni la nani? La Mungu. Kwa hivyo atakudai kadiri ya talanta alizokupatia. Ndugu zangu, msifikiri ule mfano wa talanta ulikuwa unawahusu watu wengine ama talanta tu za juu juu. Wanandoa, umepewa talanta kadhaa, mkazifanyie kazi na mtadaiwa kadiri ya vile mlivyozifanyia kazi, kwamba ulitupatia tano, tumezitumia, tumeleta na ziada zilizozidi ni tano tena, tulipewa mbili, mbili zaidi. Lakini sio wale ambao hawajazitumia kazi. Amepewa moja anarudisha moja, amepewa mbili anarudisha. Ulaya ndivyo walivyofanya na sasa wanahangaika, na sehemu zingine wao wanafunga ndoa wawili, wanazaa mtoto huyu basi. Hivi baada ya miaka 20 ongezeko la watu litaongezeka ama litapungua? Kama kila familia inazaa mtoto huyu, kitatokea nini? Kutoka mbili anakuwa huyu, nao kutoka hao wawili anakuwa huyu, mwishoni kitarudi kuwa nini? Kwa Adamu na Eva. Ndio, si watapungua mwishoni, watabakia familia, ndoa mbili zimezaa mtoto mmoja wa kike mmoja wa kiume, wanafunga ndoa, wanabaki, wanazaliwa mtoto mmoja, anabaki Adamu na Eva huko mwishoni. Tujichunguze, tunafanya nini? Kutunza ndoa, kutunza familia. Kazi ya kwanza aliyotoa Mungu ni hiyo, ili tuweze kuendelea kudumisha mapendo ya Mungu, kazi ya Mungu, na utakatifu wa wanandoa uko kwenye kazi yenyewe ya wanandoa, kuungana na Mungu katika kuumba wanadamu. Mna kazi ya pekee sana, kazi ambayo ni maarufu sana, kazi ambayo ni takatifu sana, kuumba wanadamu. Mungu hajaamua kuumba mwenyewe, amekabidhi baba na mama ili waumbe mwanadamu mwingine mwenye sura na mfano wa Mungu mwenyewe. Jamani, hiyo kazi ndogo? Hiyo kazi ndogo? Ukiona mapadre hawatoshi, masista hawatoshi, wanandoa wengine hawatoshi, kuna watu wamechomelea milango na wajichunge. Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristu anayabariki sana mapendo yenu, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumu kwa uaminifu katika agano la ndoa takatifu. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Severin na Doris, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono yenu ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele za Mungu na kanisa lake.
Mimi Severin Kaspar Mbawala nakupokea wewe Doris Gideon Mgovano uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Doris Gideon Mgovano nakupokea wewe Severin Kaspar Mbawala uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huu mlioonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kie tuonyeshe pete, tuonyeshe pete.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu hizi tunazokutolea kwa ajili ya sheria takatifu ya ndoa, na kila uliyemuumba kazi hiyo umjalie pia kuitimiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe umefunga maagano ya ndoa kwa kila kona ya mapambano na kwa kifungo thabiti cha imani, ili kizazi safi cha ndoa takatifu kilete watoto wengi wa ufalme wako. Ee Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, ili kama vile kuzaliwa kwa mwili kumeijaza dunia, kuzaliwa kwa Roho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nasi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Kuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Tasali sala ya pekee kuwaombea bwana harusi. Ndugu zangu, tumsihi Bwana awashushie baraka ya neema yake huyu mama aliyeolewa na ndugu huyu katika Kristo. Nao hawa aliowaunganisha kwa agano takatifu awaunganishe katika upendo mmoja kwa sakramenti ya mwili na damu ya Kristo. Ee Mungu, uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima, ukamuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake, asitengane naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Umtazame kwa wema huyu mama mtumishi wako aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba umjalie baraka yako. Neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima, awafuase wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasayo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda naye kanisa lake. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapeni, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Neema. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii uzidi kuzifadhili hizi sheria ulizoziweka, ili hawa uliowaunganisha katika jamaa takatifu na kuwashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, uwajalie wapatane pia katika upendo mmoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Baba wa milele awalinde mkae na mapendo kati yenu, ili amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mbarikiwe katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, muwe na amani ya kweli na watu wote. Muwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi siku moja wawapokee kwa shukrani katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mlio hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tunapenda kuwashukuru wazazi wa pande zote mbili kwa baraka zenu kufikia siku ya leo, na pia tunawashukuru waumini, ndugu, jamaa na marafiki ambao tumeungana katika ibada hii takatifu ya ndoa. Basi sisi kama familia tunaomba tutakapotoka baada ya ibada hii tutaingia kwenye magari yapo ya kutosha, na kama umekuja na gari lako binafsi, basi unaona uko peke yako, sio mbaya tukiwachukua ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa hawana usafiri. Tutakwenda kwenye maandamano, na baada ya hapo tunawakaribisha wote, tusitoke kwenye maandamano, tuelekee nyumbani tukashiriki chakula cha mchana pamoja na maharusi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Simu picha maharusi hakuna.